Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Moja kati ya habari kubwa za kimichezo barani Afrika katika vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimeripoti habari hiyo ni kuhusiana na nyota wa kimataifa wa klabu ya FAR Rabat kutokea pale nchi ya Morocco. Nyota huyo ambaye amepita katika vilabu mbalimbali katika bara hili la Afrika amekuwa katika hali mbaya kwa kipindi hiki baada ya kupata majeraha katika uwanja wa mazoezi. Na huyu si mwingine ni BERNAD MORRISON. Taarifa za madaktari zinadai kwamba hata majeraha alipokuwa akifanya mazoezi na timu yake ya AS FAR Rabat katika uwanja wa mazoezi. Na taarifa zinadai kwamba BERNAD MORRISON anatarajia kukaa nje ya uwanja kwa muda wote uliosalia wa msimu huu 2023/2024 baada ya kupata jeraha kwenye mguu wake wa kulia wakati wa mazoezi na klabu yake ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Mchezaji huyu wa zamani wa Young Africans ambaye ndiye kiongozi, ndiye kinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ndiye anashika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu, anatarajia kufanyiwa upasuaji siku chache zinazokuja. Morrison kwa sasa atakuwa nje kwa taarifa za awali ambazo zinadai kwamba kwa takriban miezi 6 atakaa nje kutokana na majeraha makubwa ambayo ameyapata katika mguu wake wa kulia. Wewe kama mdau wa soka, wewe kama shabiki wa soka ambaye ulikuwa unamkubali kindakindaki mchezaji huyu ambaye alikuwa ni hatari, Super BERNAD MORRISON, hebu shuka hapo neno la kutoa maoni na toa maoni yako na umuombee dua mchezaji huyu ambaye alikuwa ni tishio kweli kweli anapokuwa katika uwanja. Super BERNAD MORRISON BM3, shuka hapo neno la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezaji huyu kuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 6 au zaidi. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Shuka hapo neno la kutoa maoni na toa maoni yako, huku akiwa anahitaji zaidi dua zako apone kwa wakati na kurejea katika uwanja wa mashindano. Asante kwa kuwa nasi asubuhi. Bye bye.